Sijaona kijana mwenye nguvu ambaye anasema ya kwamba neno la Kristo linakaa ndani yangu nami nimemshinda shetani. Kama uko kijana wa namna hiyo, naomba usimame mahali ulipo tukampigie Bwana Yesu makofi mengi ya shangwe na vigelegele. Haleluya! Ninayo furaha kubwa sana kusimama mbele zako na kusimama mbele za Mungu asubuhi ya leo, nikimtukuza Mungu kwa matendo yake makubwa ya kila siku. Naomba niongezee roho kidogo. Yaani nashindwa hata nisemeje, niongezee pia na hai kidogo. Lakini kabla sijaendelea, nipende kuwashukuru watu wote mliofika ibadani siku ya leo. Lakini zaidi ya yote wapo waliosafiri kutoka Mama Joni. Mungu awabariki sana. Mwenyekiti, Mungu akubariki sana. Makamu mwenyekiti, Mungu akubariki. Katibu na memba wote, Mungu awabariki sana sana. Lakini pia nipende kutoa shukrani zangu kwa ndugu zetu wafanyakazi pamoja nasi UKWATA. Niseme kwamba Mungu awabariki sana. Mliposikia tangazo hili hamkusita, na kwa kweli nimeuona upendo wenu wa dhati, tumekuja wengi sana. Mungu awabariki sana UKWATA. Lakini pia niombe Mungu awabariki sana Kasipenta Tayomi SUCHAS kwa maandalizi mazuri, kutufanyia usafi mahali hapa, kujiandaa. Tulitoa muda wetu, lakini siku ya tumehitimisha, tunahitimisha tena, tunaendelea kuhitimisha. Wengine walitoa usingizi wao wakaacha kulala, wengine wakadeki humu ndani, walikuwepo kwenye mazoezi. Mungu awabariki sana. Mungu wa mbinguni awazidishie pale mlipopunguza muda wenu mkashindwa kusoma. Naamini ya kwamba hakijaribika chochote. Kwa nini? Kwa sababu Mungu anasema kwamba yeye anaitoa nafsi yake kwa ajili yangu ataiokoa, lakini yeye anayeiokoa nafsi yake akanikataa mimi ataiangamiza. Mungu akubariki sana. Lakini zaidi ya yote, Mungu akubariki kaka yangu Yohana. Huyu jamaa niko very punctual. Nilimpa taarifa kama siku ya Jumatano, akasema nitakuwepo, nikajua utani. Lakini nilifurahi sana ninapomwona anaingia. Huyu ni kaka yangu kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kaka katika Kristo, tulikutana naye katika huduma, Mungu akatuunganisha huko. Amen. Amen. Tulitarajia kuwa na Sumbawanga TTC Teaching College pale, lakini wamepata dharura, wanafunga chuo Jumatatu, na mkuu wao wa chuo akawapa kusahisha mitihani ya darasa la saba. Kwa hiyo wakaomba ridhaa kwamba hawatakuwepo, lakini hakijaharibika kitu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kama alivyotangaza kwamba baada ya ibada hii tunatarajia kuwa na ibada ya nje ya mkutano wa Injili. Natamani kama tulivyo, kama atapata dharura wote tuwepo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Tukamtangaze Kristo huko tulipo. Biblia inasema kwamba mtumikie Mungu wako siku za ujana wako, kabla hazijaja siku mbaya utakaposema mimi sina furaha, miguu yangu imepinda, mgongo wangu umechoka, natembelea fimbo. Lakini wakati una nguvu ndio wakati wa kumtumikia Mungu mpaka shetani ashangae. Jina la Bwana libarikiwe sana. Natamani kama tulivyo, baada ya ibada vyombo vyetu vitakuwa vinaondoka kwenda Samandela, lakini wengine tukaenda kupata chakula cha mchana. Hatujaandaa chakula jamani, sisi tukaanza kukabana shati baadaye. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Lakini zaidi ya yote, kabla sijaingia katika neno la Mungu, haya maono yameanzishwa na moyo wangu unaniuma sana, kwa sababu haya maono nimepata ufunuo wakati nipo siku za mwisho kukaa Sumbawanga. Lakini naamini kwa sababu Mungu ni yule yule jana, leo, hata milele, na anakaa ndani yenu, natamani haya maono yaendelee. Lakini sio SUCHAS tu, hata Mama Joni mnaweza kaandaa ibada hii mkatualika tukaja. Ni kwa sababu ya kuinua mwili wa Kristo. Tupo kwa ajili ya kujenga mwili wa nani? Wa Kristo. Lakini pia UKWATA mnaweza mkaandaa ibada ya namna hii, tukaja kwa pamoja tukauinua na kujenga mwili wa Kristo pamoja. Kivyangu nimeiona baraka sana ya Mungu. Nimemwona Mungu akitembea na kutuhudumia. Nimejua kwamba Mungu amefanya jambo jipya katika moyo wako. Sidhani kama ulivyoingia ndivyo utakavyotoka. Mimi naamini kwamba kuna kitu umekipata, si ndio? Hata kabla sijahubiri najua kuna kitu umekipata. Mungu abariki sana. Natamani haya maono yaendelee zaidi na zaidi. Lakini ibada hii ni mwanzo wa tamasha kubwa la kusifu na kuabudu. Mama Joni walikuja kama wageni waalikwa, Lakini kwenye hilo tamasha tutakuwa ni wahudumu. Tumeelewana Mama John? Tumeelewana vizuri? Tuendelee kujiandaa zaidi. Na Mama John jamani anajua kuimba. Si umeona baada ya vyombo kukatika amepiga vizuri.
Amen.
Kuna siku nilihudhuria, ilikuwa ni mahafali yao. Kana yule ana Petro kamjibu Yesu, twende kwa nani sisi? Si wimbo wenu? Tutapiga mkutano. Sisi tutakuwa mkutano nini? Eh?
Amina.
Lakini uko hata kuna kauli fulani kanaitwa wewe ni Mungu.
Ni Baba kimbilio letu sisi.
Mungu awabariki sana. Najisikia furaha sana napokuwa nimekusanyika kwa ajili ya Mungu. Kuna mikusanyiko ya aina nyingi, si ndio? Lakini moyo wangu unakuwa na furaha zaidi ninapokuwa nimekusanyika kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Kwa nini? Kwa sababu Mungu anasema kwamba wakusanyikapo wawili watatu kwa jina langu nami nakuwepo katikati yao. That's why wakati wa kusifu nikawa na sifu nikijua kwamba Mungu yupo hapa. Lakini nimejaribu kutafuta saini nzuri nicheze, nimekosa. Daudi alizaka alishazimaliza zote. Nikajaribu kujikanyaga wapi? Lakini naamini kwa kiasi chake ibada yangu imefika mbele za Mungu. Lakini pia kwa kiasi chake ibada yako imefika mbele za Mungu vile vile. Tunapokuwa tumekusanyika kwa ajili ya Mungu, Mungu anakuwepo katikati yetu. Na vitu vyote visivyo vya kimungu kwenye mawazo yako, kwenye maisha yako, ujaribu kuviondoa. Kuna utani utani usiokuwa wa kimungu wakati wa ibada, jaribu kuondoa. Kwa nini? Kwa sababu mfalme wa ibada anakuwa katikati ya ibada kwa ajili ya kuchukua sifa zake. Ibada ni kwa ajili ya Mungu na si kwa ajili ya mwanadamu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia tutakuwa na mkutano mkubwa wa Injili ambao tunatarajia kufanya mwezi wa 7. Na huu tutafanyia kanisa la Mlezi pale Malangali. Najua UKWATA tutakuwepo. Jamani, UKWATA hawana shida, si ndio mwenyekiti? Najua UKWATA, kwanza UKWATA wanatupenda sana. UKWATA hakuna siku tuliwahitaji wakatugomea au nadanganya. Mungu awabariki sana UKWATA. Napenda tena kuwakaribisha kwa barua ya mdomo kwanza kabla barua ya maandishi haijaja. Tutakuwa na mkutano mkubwa sana wa neno la Mungu. Tuendelee kujiandaa, tuendelee kumwomba Mungu. Na Mungu atafanya mambo makubwa kupitia sisi. Amen.
Amen.
Amen. It is time basi tukasikilize neno la Mungu kwa ufupi. Then baada hapo tutakuwa kwenda kwenye mkutano wetu. Naomba tuseme mahali tulipo. Tukamwabudu Mungu kwa ufupi, baada ya hapo tutaingia katika kusikiliza neno la Mungu. Yeye anaitwa Jehova Shama. Maana Jehova Shama maana yake Mungu yupo mahali hapa.